This is Nakuru Peace Congregation ambayo inaleta watu wote bila kujali misingi yao ya kijamii, imani zao za kidini na misimamo yao ya hata kisiasa. Sisi tumesimama hapa kama Wakenya na vile vile tunajua kwamba kiongozi ambaye uchaguzi wa Kenya kwa kweli umekuwa ukihusishwa sana na fujo nyingi, kwa sababu kuna watu kila uchaguzi ukifanyika kuna watu ambao hawajaridhika, na tuko hapa kumlaani yoyote, hatuko hapa kumnyoshea kidole yeyote, lakini tuko hapa kusema ya kwamba tuweze kujirekebisha. Kama kuna makosa ambayo tumekuwa tukifanya katika uchaguzi, tuweze kuirekebisha hayo maswala ili uchaguzi ukifanyika iwe ni kila mtu anakubaliana nao, tusione watu wanaruka kwa barabara wakisema ya kwamba wameweza kuporwa kura. Kwa hivyo tukiwa kama kikundi ambacho kinatetea na kimesimama na kutetea amani kwa moyo wetu wote, tungependa kutoa rambirambi zetu kwa aliyekuwa kiongozi wa tume ya uchaguzi Bwana Chebukati, na tuseme ya kwamba wacha tujifundishe, kama kuna makosa ambayo tulifanya tujirekebishe nayo, lakini sio wakati wa kunyosheana vidole, ni wakati wa kuleta vichwa vyetu pamoja na kuweza kujiuliza, huu uchaguzi ambao umekuwa ukifanya watu wahamishwe manyumba yao, huu uchaguzi ambao umefanya watu wauawe, huu uchaguzi ambao unafanya watu washinde pale kotini, huu uchaguzi ambao unafanya ukabila uweze kutumiwa kugawanya Wakenya, huu uchaguzi ambao Wakenya wanachagua viongozi ambao hawaendi wakati mwingine kulinda mali yao na mambo kama ufisadi yakakuwa pale. Ni vipi tunaweza leta vichwa vyetu pamoja so that we elect and select the best amongst us but not the weak, ili tuwe na nchi ambayo imesimama na nchi ambayo hata Mungu akiwa pale alipo atasimama na kusema hawa ni watoto wangu wa Kenya. Na tuwe na funzo tu, na kwa kweli kabisa Kenya tumejaribu, tumekuwa tukiona maamuzi mengine ambayo yamekuwa yakifanyiwa na mahakama zetu baada ya uchaguzi. Tunajua maamuzi yale ambayo yamekuwa yakifanywa na mahakama zetu, kama ni nchi zingine ingekuwa ni vita. Na tungeomba wanasiasa wetu, hatujapata ya kwamba kuna mwanasiasa anaenda kugombana kwa sababu ya uamuzi wa mahakama kwamba uchaguzi ulikuwa haki ama si haki. Tungependa kuleta vichwa vyetu pamoja kama jamii moja na tuweze kuweka sheria mufti ambazo zitaonyesha ya kwamba kila mtu ataridhika na uchaguzi ambao tutakuwa tukifanya. Jina naitwa Mwangi Muraya wa Nyambugi, mimi ni mkaazi wa kaunti ya Nakuru na pia vile vile mwanaharakati wa kutetea haki za kibinadamu. Na leo nasema najivunia sana kuona ya kwamba watu ambao wako hapo nyuma wanawakilisha uso wa Kenya, wanawakilisha sura ya Kenya, kwa sababu Nakuru ina makabila zote za taifa hili. Na hata zaidi ya hiyo, Nakuru tumeona hivi karibu hivi majuzi imekuwa hata ni uso wa Afrika Mashariki. Tuna ndugu zetu kutoka Uganda hapa, tuna ndugu zetu kutoka Burundi na vile vile kutoka Rwanda. Na ningependa tu kuomba viongozi wetu waweze kuilinda amani kwa vyovyote vile. Tumeona nchi za Sudan wamegombana kule, wanatorokea wanakuja hapa. Tunaona eneo la maziwa makuu hakuna amani, watu wanauana kila siku. Je, ikiwa sisi Kenya tutatoa cheche za kuchochea wananchi wetu waweze kupigana, tutatorokea wapi? Tanzania ni ndogo sana na hakuna pahali ambapo tunaweza enda. South Sudan pale pia tunaona wanazozana. Je, viongozi wetu, ikiwa tutaweka amani na nyinyi mna uwezo labda wa kutoroka katika taifa hili, sisi wananchi hatuna pahali pa kwenda. Kwa hivyo tukiwa wananchi kama Wanakuru, tunasimama kidete leo na mbele ya Mungu na kusema ya kwamba tutasimama na amani na tuna imani ya kwamba hilo litaweza kutekelezeka. Ninashukuru kuona watu wa imani tofauti wako hapa, jamii tofauti kutoka hapa, na tunaelewa hivi kilichotoka Nakuru ni sauti ya Kenya. Sauti ya Nakuru ni sauti ya Kenya. Tafadhali leo tumesimama hapa na kuapa mbele ya Mungu, tutasimama na amani, na tafadhali viongozi wetu simameni na amani kama watu wa Nakuru. Asanteni.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa majina naitwa Sheikh Athman Masud ambaye ni katibu katika Jumuiya ya Maimamu, United Congregation of Imams. Kongamano la leo hapa ni kongamano la kijamii na wala sio la kisiasa. Tumekutana hapa tukiwa wanajamii wa kutoka kabila mbalimbali ambao kwamba tuko hapa Japokuwa sio zote, lakini ni aghalabia ya makabila. Lengo la sisi kuwa hapa ni kuhamasisha juu ya amani katika jimbo letu la Nakuru na kwa Kenya, taifa letu lote kwa jumla, na hasa tukisisitiza ya kwamba tuzingatie ile Nakuru Peace Accord, yani mkataba wa amani ambao kwamba ulikubaliwa na makabila yote ambayo kwamba yanaishi katika jimbo la Nakuru. Lengo la kusema hivyo ni kwamba tumeona tayari wanasiasa wamejitupa ulingoni katika kupiga siasa, na bado muda uko mbali sana wa siasa, muda wa uchaguzi bado uko mbali sana, na tumeanza kuona cheche ambazo kwamba zinachomoza, ambazo kwamba huenda zikaanzisha ama zikatatiza amani ambayo kwamba iko katika nchi yetu. Sisi wanajamii wa Nakuru hakuna shida kati yetu, tunaishi kwa amani bila kujali ni nani kabila gani, nani kabila gani, nani kabila gani. Sote tumekubaliana kuishi kwa amani, na tunaomba wito huo ama moyo huo uweze kuigwa katika sehemu zingine zote za nchini. Kuna konsani moja ambayo kwamba wanasiasa wanatumia wakisema ya kwamba wao pengine ndio viongozi ama washikadau wakubwa katika jamii zao. Natumaini wakati umeisha wa taifa letu kwenda katika msingi wa kikabila, kwa sababu kabila zetu ni utamaduni wetu, lakini hatuwezi tukaingiza makabila yetu ili kama ufunguo wa kuleta uchochezi. Kwa hivyo wito wetu ambao kwamba tunapenda kutoa leo hii, na tutaendelea kutoa mwito huu na tukijumuisha jamii zinginezo, viongozi wengineo katika siku za usoni, na hata tutaweza kwenda katika vyombo vya habari mbalimbali ili kutangaza ujumbe huu uweze kufika kila mahali. Na narudia tena ya kwamba hili sio jopo la kisiasa, bali ni jopo la kijamii ambalo kwamba mwito wetu mkubwa ni amani, tena amani, amani kwa taifa letu na wanajamii wote wa kabila zote. Sina mengi ambayo kwamba nitaongea, bali tunaomba dua na tunaomba dua na tunamwomba Mwenyezi Mungu aweze kuingiza aweze kuwaongoza hawa wanasiasa wasijitupe ulingoni kwa siasa saa hizi, bado ni mapema sana, na wachunge ndimi zao. Ulimi unaweza kujenga na ulimi unabomoa. Kwa hivyo wachunge matamshi yao ambao kwamba tumesikia wakiyatoa, hatukuridhika sana hayo matamshi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Asante sana. Kwa majina naitwa Mwai Rogers. Mimi ni mwalimu wa theolojia na pia mimi ninasimamia waathiriwa ambao waliathirika mwaka wa 2007 mpaka 2008. Sasa nikianza, kwanza nataka kumshukuru sana imamu ambaye ameongea na nimemuunga mkono 100% kwa yale maneno amesema. Maana sisi hatuko hapa katika misingi ya kisiasa, lakini tuko hapa kama jamii ya Nakuru, tukikuwa jamii mbalimbali, tukihimiza amani. Nikirudi kidogo kwa Biblia, Biblia inasema hivi: tuwe watu wa kutafuta amani kila wakati na kwa kila mtu. Hiyo ni Waibrania 2:14. Hapo hapo kwa Biblia, Mathayo 5 9, Yesu akasema, heri wapatanishao watu, maana wataitwa wana wa Mungu. Kwa hivyo nasi leo tunataka tuitwe wana wa Mungu kwa sababu ya upatanisho ule tuko naye, ambaye hapa tuko Wakristo na tuko Waislamu. Na si kana kwamba tumekuja hapa tuko na vita na mtu yoyote ama na jamii yoyote. Ile kitu kimetulete hapa ni amani, na amani ni kitu cha maana. Na kwa vile nimesema hivi, tukirudisha mawazo yetu kidogo, mwaka wa 2007, 2008, mnaona yale mambo yalitokea Kenya, na mimi kama mwathiriwa na mtu ambaye amesimamia waathiriwa, singalipenda jambo kama hilo kurudi hapa Kenya kwa sababu ya wanasiasa. Kwa hivyo mimi ningehimiza wanasiasa wote wahubiri amani, tusigawanyishwe katika misingi ya kikabila, maana katiba yetu inasema sisi wote ni Wakenya na Mkenya yeyote anaweza kuishi mahali popote atakapo. Kwa hivyo hatutaki kusikia ati mara sijui nini, mara sijui kabila hii ama lile. Sisi tunataka tuwe kitu kimoja na tuishi kwa amani, na tukiishi kwa amani ndio tutapata maendeleo. Nafikiri hili ni kongamano ambalo ni la muhimu na tutaendelea kuhimiza, tutaendelea kukutana tena na tena, na si hapa Nakuru peke yake. Hii tunaitisha amani katika Kenya. Nafikiri mimi sina mengi isipokuwa hayo, na ninasema mbarikiwe sana. Asante.
Thank you. My name is Rehema Njeri, and I'm here to concur with the Imam and the pastor who has just spoken. Number one, I want to say this. Nakuru is the heartbeat of Kenya. What we are asking, what we are requesting is pure peace. There's nothing good as peace, because as we are standing here, we are here because of peace. If we didn't have peace, we couldn't be here. Therefore, I am requesting that is it possible that we maintain peace from now going onwards? Is it possible we teach our children about peace? Is it possible we preach the importance of peace to each and every person? I'm requesting and I'm requesting again, let us maintain peace. Let us remain calm. Let us continue telling each and every person that we need peace more than ever. To our politicians, to those people who want leadership, I also call upon them. Could you please maintain peace in whatever you are doing? Could you please preach peace in the constituency level, county level, and even ward level? Because those positions that you have now, those positions that you want to get in, you will have them and you've gotten them because of peace. This unity here, myself and the people behind me, we are here because of peace, nothing else. We want to preach peace here in Nakuru and outside Nakuru. Our theme is peace. Our theme is white. White for peace, white for peace, white for peace. Thank you.
Endelea. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mimi kwa majina naitwa Aisha Wangare na ningependa nazungumzia kwa niaba ya Waislamu. Kwanza nimeanza na salamu za amani. Amani iwe juu yenu, ndio sisi Waislamu tunasalimiana. Na hapa tumekongamana kwa sababu ya amani. Waislamu, Muislamu, nitasema msemo mmoja wa Kiislamu ambao unasema almuslim man salima nasu min lisanihi wa yadihi. Muislamu ni yule mtu ambaye hadhuru mtu mwingine kwa mdomo wake wala mkono wake. Kwa hivyo maana ya Uislamu ni amani, amani, na kila kitu cha Uislamu ni kuhusu amani. Na ndio sababu tumekutana hapa kukumbushana tu, tunakumbushana kwamba amani ni kitu muhimu, na tunashukuru Mwenyezi Mungu kwamba Nakuru, mimi nimezaliwa hapa Nakuru, hatujawahi kuwa na vita. Vita watu wakipigana nje huja kuishi Nakuru. Na naomba Mwenyezi Mungu hiyo amani izidi kudumu Nakuru, na ninawaomba wanasiasa tafadhali wakumbuke amani ni kitu cha muhimu, ndio msingi wa maisha, kuishi kwa amani. Kwa hivyo Watu wote niwakumbushe, Muislamu kama Muislamu ni mtu ambaye hadhuru mwengine. Ukiishi na Muislamu kama jirani, unajua wewe una amani, kwa sababu Muislamu hadhuru mwingine, asiye Muislamu wala Muislamu, jirani yake awe Muislamu au asiye Muislamu, ni amani na amani. Ndio sababu namalizia kwa kuwasalimia tena, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Amani ya Mwenyezi Mungu iwe juu yenu nyote, amani.